Mwanafunzi wa chuo kikuu anayedaiwa kuhusika na mauaji ya mwanafunzi mwenzake katika chuo kikuu cha Multimedia alijisalimisha kwa mamlaka baada ya kuwa akitafutwa kwa siku kadhaa.
Ile kitu aliniambia kuna kijana anamsumbua, ampendi, anamforce, anataka akuwe rafiki yake.
Polisi walisema mtuhumiwa ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika fani ya uhandisi wa umeme pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia.
When they tried to check the movement of the girl through her mobile phone, it was discovered that the girl actually had the mobile phone on the whole of Sunday, and she was within the university. And the mobile phone was switched off on Sunday at 10 p.m.
Kamanda wa polisi wa Nairobi, George Seda, alisema mtuhumiwa alijisalimisha katika kituo cha polisi Sultan Hamud, Makueni, usiku wa Alhamisi baada ya kuhusishwa na mauaji ya Sylvia Kemunto ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika masomo ya mawasiliano ya umma na sayansi ya kompyuta. Mtuhumiwa aliyekuwa akitafutwa tangu Jumatatu iliyopita, ambapo inadhaniwa alimuua na kutupa mwili wa Kemunto kwenye tanki la maji katika chuo hicho masaa machache baada ya kumuua.
Kujua ukweli sana sana kutoka kwa shule. Mtoto akiuawa aruhusu kwa auawe, hakuna kupiga kelele. Si alikuwa anapiga kelele hapo karibu, hakuna mwenye alikuwa anasikia.
Nikiripotia runinga ya CBS jioni, jina langu ni Robert Joto.